Mwanzoni nilijaribu kuzungumzia watu hatari ambao walikuwa kama 10 ambao nahisi wanaweza kaletea taifa kwenye matatizo, na nikashauri serikali iwafuatilie mmoja kwa mmoja. Na mimi ninachoshauri sio tu kuwakamata hao watu niliowataja 10, wafuatiliwe kwenye akaunti zao. Kwa mfano Maria Sarungi ana page inaitwa Change Tanzania. Nani anamdhamini? Anapata wapi fedha za kutoka Tanzania na kwenda nje? Hiki chama chetu cha upinzani Tanzania kinaitwa Chadema kinapata wapi fedha nje ya ruzuku? Kuna fedha inaingia ziada, waangalie. Kile kikundi ambacho nilikitaja cha tume ama VIP ambacho kiko ndani ya Chadema, wakina nani wana sponsor, wakina nani wanatoa fedha. Lakini nashukuru kwamba kwenye kurasa zao zote, kwa mfano kurasa wa Maria Sarungi, ukurasa wa Mange Kimambi, ukurasa wa Ansbert Ngurumo, ukurasa wa Evarist Chahali, wamebadilika. Kwa hiyo sio kwamba anapiga mdomo bure, wamebadilika. Na hata posti zao tofauti na zile walizokuwa wanatuma zamani, sasa hivi wamebadilika. Na nawashukuru, na mimi naomba wabadilike, kwa sababu asipobadilika yanaweza akawakuta ya kuwakuta. Mimi nawatakia mema sana. Hii ni nchi, nchi hii imepata uhuru kihalali. Sasa hakuna mtu mwenye wajibu na mwenye haki ya kumtukana rais ambaye tumemchagua kihalali. Urais ni taasisi. Sasa Ansbert Ngurumo huko aliko huko huko atafuatwa, Mange Kimambi huko aliko huko huko atafuatwa, Evarist Chahali huko aliko huko huko atafuatwa. Wataletwa hapo aje wajibu. Kwa sababu nchi hii wakati wa kina Nyerere na kina Karume na kina Sykes, wakina Mzee Kawawa wanaianzisha, hawakuianzisha kuja kudharau viongozi. Lazima tuwe na utamaduni wa kuheshimu viongozi wenye mamlaka. Hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa, kwenye misahafu imeandikwa, heshimu viongozi waliopewa mamlaka. Kwa hiyo lazima niwashukuru hao kwamba sasa inaonekana wanaelekea kunielewa. Hata ukiingia kwa Mange Kimambi pale sasa hivi kabadilika. Na labda niwaambie jambo moja tu. Niliwahi kusema kwamba Mange Kimambi alizaa na babake, mtoto wa kwanza anaitwa Boke. Mtoto wake wa kwanza. Baba yake Mange Kimambi alijiua kwa risasi baada ya kulawitiwa Kigoma. Alikuwa anatembea na mke wa mfanyabiashara maarufu na yuko Dar es Salaam. Akawa anaonywa, mzee Kimambi akawa anaonywa kila siku, usitembee na mke wangu bana. Akawa asikii. Wamekwenda pale Manjemba 10, yamemtia kwenye nani pale, yakamlawiti, yakampiga video, wakapeleka maeneo ya kwao pale Mbezi Dar es Salaam pale, yule mama akanunua, maana mamake Mange hakuwepo, yule ni mamake wa kambo. Kuangalia ile video ile, kumbe babake Mange ambaye ni marehemu mzee Kimambi analawitiwa. Siku aliyolawitiwa Mange, babake Mange Kimambi ni tarehe 26 mwezi wa 4 2009. Sasa hapo nyinyi wenyewe mtaangalia. Yaani siku ambayo Mange anatangaza maandamano ndio siku ambayo baba yake alilawitiwa Kigoma. Sasa ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa hiyo nashukuru kwamba hayo mambo kidogo sasa naye ameanza kunani, ameanza kusikiliza. Maana yeye anatukana watu kila siku, anafikiri labda watu wengine hawana siri zake. Mimi nilishasema kama ana siri zangu aseme. Aseme kama ana siri zangu. Sana sana wataingia tu, wengine wanasema eti mimi siitwi Musiba. Unajua kitu cha ajabu sana. Yaani Musiba aliyemzaa babangu mimi alafu siitwi Musiba. Mimi siogopi chochote. Sasa kama yeye ana majibu ajibu. Aseme kwamba baba yake hakulawitiwa tarehe 26 mwezi wa 4. Aseme kwamba hakuzaa na baba yake mtoto wa kwanza wa kike anaitwa Boke, akamkabidhi mkulia mwenzangu, sio mkulia naye ana akili gani, naye akakubali, sijui kama alikubali labda. Maana tunasikia sikia. Lakini yule Boke ni mtoto wa babake marehemu Mange. Kaza sasa huyu analaana huyo, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo kama yeye anadhani kwamba hatuna taarifa zake, Mange Kimambi amedhulumu milioni 80. Dar Free Market pale ile Ali Hassan Mwinyi Road pale. Barabara Ali Hassan Mwinyi Dar es Salaam, kuna duka supermarket moja inaitwa Dar Free Market. Kulikuwa na wakina dada mle, alichukua milioni 80 akamwambia anaenda kuwaletea nguo kutoka Marekani, akaingia nazo mitini. Milioni 80, huyo ndo Mange Kimambi. Tuna taarifa za Mange Kimambi kujiuza Arabuni na picha zake zipo, alivyokuwa anafanya ukahaba Uarabuni.
Kabla ya kwenda Marekani. Kwa hiyo haya mambo mimi nawashauri tu hao wanaotukana tukana mitandaoni hawa waangalie sana, kwa sababu Ansbert Ngurumo tunamjua, Evarist Chahali tunamjua, Waachane na tabia za kuwatukana viongozi wetu. Mimi nashukuru kwamba sasa hivi watu wananipigia simu, wengine wananiletea zile document za siri kwa hao watu wanaotukana serikali na ninazo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba Watanzania wema wananiletea sasa taarifa za watu mbalimbali, ili hao ambao wanajifanya kwamba wao wanatukana sana, wanajua kutukana sana, tutapambana nao, na mimi binafsi nitapambana nao kwa sababu hii ni nchi. Mimi nina watoto, mimi nina damu, nina watoto. Ningependa kuona pia mtoto wangu anafikisha umri kama wangu miaka 40, Tanzania ikiwa moja, anatoka Dar es Salaam, anakuja Dodoma, anafanya mambo yake, anakwenda siku kusoma wapi, akasome salama. Haiwezekani sisi tuiache nchi hii imeshasambaratika, ni jambo baya sana. Kwa hiyo ninaongea vitu ambavyo huwa nina ushahidi navyo. Wale wote, watu wote waliokuwa wanatukana tukana kwenye mitandao wameanza kukimbia mmoja mmoja. Chali haonekani siku hizi, sasa hivi anaanza sijui si wapi huko Ulaya. Wote wamekimbia. Mange Kimambi naye anaanza kukimbia pole pole. Sasa vitu kama hivyo sisi tutapambana nao. Wasifikiri kwamba nchi hii imelala, nchi ipo. Na sisi kama wanaharakati wa amani tutaongea. Rais afanye shughuli zake, sisi tunaosema tutasema. Na kwa sababu katiba inaruhusu mimi niseme, ili mradi nisivunje sheria, nitasema. Mimi ni mkurugenzi na miliki kampuni, nitasema. Na ndio maana mimi nikasema kama nina mapungufu waniambie. Mimi siogopi kuambiwa kwamba nina mapungufu. Mimi mwenyewe pia ni binadamu. Nobody itself is right. Labda Mungu na mitume. Lakini binadamu wote tuna mapungufu. Sasa haiwezekani utumie mapungufu ya mwenzako kumdhalilisha mwenzako. Kama akina Mange, kina Chahali, wakina Ngurumo walivyokuwa wanamdhalilisha viongozi wetu wa juu. Nchi tuna viongozi watatu wa juu, tuna rais, tuna waziri mkuu, tuna makamu wa rais. Lazima tuwalinde hao, lazima tuwatetee, lazima tuwasemee. Hao ndo viongozi wetu. Na nchi kama nchi lazima tuwapende hao. Kama wewe huwapendi ni wewe mwenyewe, lakini mimi nadhani ni viongozi ambao tunahitaji kuwasaidia sana na kuwapa moyo, kuwapa ari. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba wale watu walikuwa wanafanya harakati za matusi wameanza kupunguza. Na kama wataondoa kabisa matusi yao, hawatoniona mimi naongea. Hawatoniona mimi naongea. Lakini Mange Kimambi nitapambana naye perpendicular, yani siwezi kumwacha. Na mimi nishasema hata kama viongozi wananisikiliza huko, na mshauri rais yeye aendelee kazi zake, na mshauri makamu na serikali nzima waniachie Mange Kimambi, mimi nitapambana naye. Mimi mwenyewe tu nitapambana naye. Kwa sababu pia nishakata visa, nitaenda Marekani sio muda mrefu, nitamfuata huko huko. Kwa sababu kwani Marekani haingiliki? Tunaenda huko, tunaenda kumfuata. Mimi waniachie Mange Kimambi, mimi ndiye naye mwenyewe. Kwa sababu anafikiri sina ushahidi wa yale alivyolala na babake, babake alivyolawitiwa na yule mwanamke aliyekuwa anatembea naye, yule mume wake, majina yote mimi ninayo. Alikuwa anafanya ukahaba huko Arabuni, akatoka Arabuni akaenda Marekani, anayofanya ukahaba ninayo. Kwa hiyo tutaendelea kusaidia kwa staili hiyo. Mwisho kabisa kabisa, nawashukuru waandishi wa habari na ninaomba sana sana mnifikishie ujumbe wangu. Na sisi waandishi wa habari tusiingie kwenye marumbano na serikali. Kama unataka serikali ikusaidie, unaingia marumbano ya nini na serikali? Vyombo vya habari vya printing wanalia. Hali ni ngumu, hali ni ngumu kwa sababu acheni kutukana serikali. Wanatukana serikali, wanataka nikupe matangazo. Hiyo ni serikali ya wapi bwana? Kwa hiyo tubadilike. Tuweke.